Mwanza vibe na energy. Energy ya watu wa Mwanza huwaga haidanganyi.
Kwenye kupiga mziki huwa tunaangalia zinaitwa tempo.
Tempo, BPM.
Zinakuwa zile ndo zinafuatana. Mziki wa zamani ulikuwaje kwenye zile masuala ya tempo? Mlikuwa mnasikilizia sana au sasa hivi ndo mnasikilizia sana? Swali la kizushi kabisa.
Yeah.
Nikikwambia unitajie top 3 ya ma DJ wakali kwa upande wa Tanzania. Wanakutazama sasa hivi. Tena ngoja nigeukie pembeni.
Ah, mimi maswali magumu.
Hapana.
First time na panda ndege naenda Marekani, Las Vegas, kwa ajili ya kwenda kuburudisha. Ah, that day siwezi kuisahau. Like napanda KLM, natoka hapo naenda Amsterdam, toka Amsterdam naenda LA, toka Los Angeles naenda Las Vegas. Yani ile route siwezi kuisahau.
Yuboxtv.
Speaking of living legendary kwa upande wa ma DJs kama ambavyo mimi napenda kuwaita, basi huwezi kabisa kuacha kumtaja DJ D'Ommy. Kwa mara nyingine tena ametua jijini Mwanza, alafu kwa mara ya kwanza Yuboxtv pamoja na The Cask Bar tumepata nafasi ya kukaa naye. Tunapiga story nyingi sana. Kwa hiyo usisahau kudondosha comment yako hapo chini. Kwa upande wa Ubox tunafahamika kama Yuboxtv, lakini pia pale The Cask Bar usisahau kudondosha comment yako. Ni aje bro?
Inakuwaje?
Poa tu, mzima.
Shwari, fresh sana.
Uko poa?
Yep.
Karibu sana Mwanza.
Asante sana.
Baridi.
Ah, mimi Mwanza sasa kwa nyumbani sasa hivi.
Ehe. Watu wanatamani sana kujua kwa nini unapapenda sana Mwanza. Ukiachana na Dar unapenda sana Mwanza.
Mwanza vibe na energy. Energy ya watu wa Mwanza huwaga haidanganyi. Na ni watu ambao wana wigo mpana sana wa burudani pamoja na mziki. Ndio maana napapenda sana Mwanza.
Sawa, umekuja sehemu ambayo nilikuwa nataka pia nikupeleke.
Mm.
Jana ulikuwa Kigamboni, vibe watu tumeiona, ile energy watu tumeiona.
Mm. Mm.
Leo umekuja Kaski. Vibe la Dar pamoja na Mwanza linaendana au wako ni watu wawili tofauti?
Ah, unajua da inategemea na sehemu. Kwa mfano kama sehemu kama The Giant pale Kigamboni, energy ni same kama Mwanza. Na kwa mfano kama kuna sehemu nyingine za ushuani ushuani kidogo, wanakuwa ni watu fulani wa kujisikilizia. Lakini zinaendana, kuna sehemu nyingine Dar iko juu, kuna sehemu nyingine Mwanza iko juu, lakini mimi napenda Mwanza kwa sababu watu hawajisikilizii kucheza.
Yaani kila
Yaani ukipiga tu watu wanaruka.
sawa.
Mm.
Kwa experience yako ambavyo, kwa sababu Mwanza sasa hivi sio mara yako ya kwanza kuja, ni ngoma gani za mtindo upi ambazo ukizipiga watu wa Mwanza ise ni wanasimama walipo?
Yeah. Ah, Mwanza wanapenda sana piano.
Piano. Kwa hiyo leo tutarajie ni ama piano mwanzo mwisho.
Naomba. Ah, no, sio mwanzo mwisho. Ngoma ziko nyingi. Kuna ngoma mpya zimetoka za Bongo Flava kibao na kali na zinafanya vizuri. Kwa hiyo nazo zitasikika siku ya leo.
DJ D'Ommy, wewe ni katika ma DJ wale wa kongwe, wewe ni namba moja, tunaweza tukasema hivyo.
Mm, mm, mm,
Pengine unadhani changamoto kwa upande wenu nyie ma DJ kwa upande wa mziki, ile music ya zamani zile katika upigaji na hii ya sasa hivi tofauti yake ipoje?
mm, mm. Ah, for me naona kadri siku inavyozidi kwenda teknolojia inazidi kuwa kubwa. Kwa hiyo kunakuwa na urahisi. Lakini pia as long as teknolojia inakuwa kubwa, pia na vifaa vinakuwa ni expensive kwa sababu mambo yanakuwa yanarahisishwa. Kwa hiyo kadri muda unavyozidi kwenda, teknolojia inavyozidi kuwa kubwa na vitu vinazidi kuwa rahisi zaidi.
Sawa.
Kucompare na wakati sisi tunaanza. Yeah.
Kwenye kupiga mziki huwa tunaangalia zinaitwa tempo.
Tempo, BPM.
Zinakuwa zile ndo zinafuatana. Mziki wa zamani ulikuwaje kwenye zile masuala ya tempo? Mlikuwa mnasikilizia sana au sasa hivi ndo mnasikilizia sana katika upande wa kumix?
Unajua sasa hivi uzuri wa sasa hivi unaenda sawasawa na energy ya watu inavyotaka. Kwa mfano mimi napenda sana kusoma upepo. Upepo unaendaje? Sasa hivi watu inabidi niwapeleke vipi? Si unanielewa, tofauti na zamani. Zamani ulikuwa labda unaweza ukaanza labda na dansa, sijui nini, lakini sasa hivi dansa unaweza ukaipiga katikati, hiyo ukaileta mwanzoni. Kwa hiyo watu wa sasa hivi ni tofauti kidogo na watu wa zamani.
Nakuja kwako sasa, hili ni swali la kizushi kabisa.
Yeah.
Nikikwambia unitajie top 3 ya ma DJ wakali kwa upande wa Tanzania. Wanakutazama sasa hivi. Tena ngoja nigeukie pembeni.
Ah, mimi hamna, yani wako wengi, wote wanafanya vizuri.
Mimi nataka watatu tu.
Ah, watatu nitakuwa umenibana sana kweli.
Hapana, ni yeye ni watatu tu.
Ah, kiukweli sasa kwa umenibana sana kweli tena, yani sababu wako wengi wanafanya vizuri kweli.
Yaani hapo ni watatu tu kwa hapa. Hapana, yaani sasa lazima ndio ni wengi wanafanya vizuri, lakini kuna yule ambao unasema nikikalishwa naye hapa, aisee, mimi mtu mzima kwanza natakiwa nivute pumzi ya kuweza kupambana naye.
Eh. Mm. Ah, mimi kiukweli yani wako wengi sana, yani watatu, yani kwa watatu, watatu kwangu mimi ni wachache.
Nikupatie wangapi sasa?
Wako wengi yani
Hapana, watatu lakini.
kama 10 hivi.
Hapana, 10 wengi, nataka watatu tu.
10 au watatu wachache sana, watatu wachache sana.
Watatu tu. Basi namba 1.
Katika hao 10 namba 1.
Sasa siwezi kuwa rank
Ah, basi sawa, twende, tunataja hao 10 tuanze.
randomly, si ndio? My brother DJ Zero, kuna DJ Scratch Designer, kuna DJ Josie,
Basi, hao ndo watatu. Hao ndo watatu kasha.
wengine wanaendelea.
Hao ndo watatu kashatutajia. Sawa. Na kama wewe ni living legendary kwa upande wa ma DJ, ni DJ gani ambaye ukipangwa naye labda kwenye session unasema huyu naenda kupambana naye, labda kwa mfano kama hapa The Cask wangetaka kumleta DJ, unasema kabisa hapa lazima nikae mtu mzima, lazima kweli nijipange, yani lazima nijiandae hata mwezi mzima?
Hapana, mimi waga niko flexible siku zote. Na unajua hata mimi the way ambavyo nafanya kazi yangu, nikipiga waga simfikirii mtu, nawafikiria watu wale walioko pale. Kwa hiyo yani hata the way ambavyo nafanya, sifanyi kwa sababu ili nimkomeshe mtu mwingine au nashindana na mtu mwingine, hapana.
Okay.
Watu ambao wako pale wale ndo wananifanya niweze kufanya kitu ambacho nakifanya. Yeah.
Sawa, tukija kwenye upande wa tasnia ya ma DJs, unaona kwa Tanzania ma DJ wanakuja kuja au ndo tusubiri kwanza
Madj wanakuwa sana na nadhani hii najua mara baada ya mimi kuanza kwenda kufanya kazi nje, international DJ zile Marekani wapi, wazazi wengi wamekuwa si wazito tena kuwaruhusu watoto wao kwenda kufanya DJ compare na zamani.
kama mwanzo?
Unajua sasa hivi DJ inakuwa, watu wanaendesha maisha, DJ tena sio uni, kuna watu wanafanya maisha, familia, kuna wengine wana familia kabisa inaendesha na DJ compare tu na zamani jinsi ambavyo imekuwa. Kwa hiyo game imekuwa, game inaendelea. Cha zaidi zaidi labda cha kuwashauri ni kuzidisha discipline. Discipline ni kitu cha muhimu sana kwenye kazi, discipline ya watu, discipline ya muda, kila kitu. Cha zaidi ni discipline tu, kwa sababu discipline uzuri wake inafungua milango. Wewe unaweza ukawa mkali lakini hauna discipline. Huyu anaweza akawa mkali lakini hana discipline. Kwa hiyo mtu atakayemwangalia wa kwanza ni yule mkali mwenye discipline, sio mkali ambaye hana discipline. Kwa hiyo cha kufanya ni kuzingatia kwenye swala la discipline. Yeah.
Sawa, tukizungumzia mafanikio yote yale, nidhamu ni kitu cha msingi sana.
Yeah.
Zamani DJ ulikuwa unachukuliwa kama uhuni, lakini baadaye ma living legendary kama hao wakatufungulia milango. Sasa hivi wazazi wetu wanatuamini sana.
Yeah.
Kwa hiyo kijana ambaye unapambana kwenye hiyo kazi yako ya DJ, basi hakikisha fanya kazi kwa bidii, lakini pia nidhamu ikuongoze katika ufanyaji kazi wako kwa bidii sana sana. DJ D'Ommy bwana, yani wewe na yani unajua mimi hapa nataka kusema mimi sasa. Wakati najua labda ni ma DJ, huwa najua labda ma DJ ni watu ambao yani Mungu kwao sio sana. Lakini mshikaji wangu wewe, yani wewe na Mungu, Mungu na wewe. Lakini sasa tukija kwenye upande wa kupiga mziki, mbona hatukusikii kama gospel sana?
Na.
Si uhamie tu kwenye gospel.
Na. Unajua Mungu ndo anasababisha mpaka sasa hivi tuwe hapa. Si unanielewa? Hata mimi kuwa nafanya DJ na kupiga ni mpango wa Mungu. Si unanielewa? Maybe labda siko vizuri kwenye gospel, lakini kuna mtu mwingine ambaye kwenye gospel anatuwakilisha vizuri. Sijui unanielewa?
Yuko vizuri.
Ya, kwa hiyo kwangu mimi Mungu, yani Mungu ni kila kitu. Yaani tunaishi naye, tunamuomba tunapopata matatizo, tunamfurahia tunapopata baraka zake. Kwa hiyo kwangu mimi Mungu ni kila kitu. Yaani haimaanishi kwamba labda nikiwa hivyo lazima niwe mlokole. Hapana, na hapana.
Sawa, tukizungumzia safari yako ya DJ, kitu gani ambacho hutokuja kukaa ukakisahau hadi sasa hivi tunakuita living legendary?
Yaani unajua mimi tangu naanza ndoto yangu kubwa ilikuwa ni nataka kufanya game yangu kuipeleka nje. Kwa hiyo the first time na panda ndege naenda Marekani, Las Vegas, kwa ajili ya kwenda kuburudisha. That day siwezi kuisahau. Like napanda KLM, natoka hapo naenda Amsterdam, toka Amsterdam naenda LA, toka Los Angeles naenda Las Vegas. Yani ile route siwezi kuisahau. Na mara baada ya pale inakuwa ni rahisi sasa, watu washaona kazi yako hii, inabidi tuanze kumleta huyu jamaa.
Yeah.
Unapata mialiko Uingereza, unarudi tena Marekani, unarudi tena Dubai, wapi. Kwa hiyo sasa hivi yani imekuwa kawaida, yani wiki mbili zilizopita nilikuwa Dubai, tarehe 6 mwezi wa 8 naenda tena Dubai, tarehe 20 na ngapi naenda Bahrain, mwezi wa 9 naenda tena Marekani. Yani imekuwa ni kitu cha kawaida kwa sababu ya kwa mfano hicho kitu ni kwa mara ya kwanza kunitokea, yani ilikuwa nasema yes kweli, yani imeanza kulipa, sijui unanielewa.
Kitu cha kawaida sasa kama unaenda Mwanza na Dar. Hiyo siku unaenda kwanza ukulala.
Ilikuwa ni kitu sikulala, yani Nilikuwa naona kama vile yani muda haufiki kwa sababu KLM ni ndege ambayo inaondokaga alfajiri, usiku sana ile. Kwa hiyo yani mchana naona mchana mbona umekuwa mrefu hivi kuliko usiku. Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Sisi vijana wengi ambao tunakuwa sasa hivi na kupambana, tunapeleka sana pesa mbele.
Yeah.
Katika historia yako ya kufanya kazi, ushawahi kufanya kazi haulipwi chochote?
Nishawahi kufanya. Nishawahi kufanya almost kama mwaka hivi. Na yani ilikuwa kawaida.
Mwaka mzima haulipwi.
Lakini of course haikuwa kwenye taasisi, ilikuwa ni mtu tu tunafanya kazi pamoja tunasaidiana.
Haupewi nauli?
Kwa hiyo yani unajua sometimes unaona huyu mbona anapata hela hata hanikumbuki, unajua zile, lakini huwezi kucomplain kwa sababu uko unamtumia yeye kwa ajili ya wewe mwenyewe pia kukua. Kwa hiyo huwezi kucomplain. Sana sana unaangalia faida ambayo unaipata kwa yule mtu. Je, inakusaidia kukua na kukupeleka mbele? Kwa hiyo nilikuwa naangalia hivyo. Kwa hiyo sikucomplain kabisa. Lakini na imani ile kutofanya kazi ndio kumenijenga mpaka sasa hivi.
Yeah, sure.
Yeah.
Okay, sawa. Tumekuja Mwanza.
Yeah.
Tumekuja na wife au sisi watu wa Mwanza tukutafutie wife? Maana kuna baridi.
Mi, no, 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 mi nimeoa na mtoto kabisa na familia. Kwa hiyo nimekuja Mwanza kutafuta. Nimekuja kazini kama ninavyoingia Clouds yani. Kwa hiyo yani ofisi yangu leo iko Kaski.
Sawa.
Yeah.
Watu wote ambao mlikuwa, tena sio watu wote, wadada wote ambao mlikuwa mnataka kutoa macho kwa DJ D'Ommy, hapana. Hii baridi ya Mwanza wala hata haimtishi. Haimtishi kabisa. Chakula chako pendwa ambacho watu wa Mwanza pia wako, ni samaki.
Fish. Samaki. Napenda sana samaki. Yaani nikiondokaga airport nachukuaga zile ndoo za lita 22 zile. Naenda nazo nikae
Kwa hiyo hapo unajua katoka na vifurushi.
nikae nazo hata miezi miwili mitatu hivi.
Sawa, kitu gani ambacho katika maisha yetu yote hatuwezi kuja kumkuta DJ D'Ommy amefanya kabisa?
Yeah. Maswali magumu.
Hapana.
Yaani kitu ambacho huwezi kunikuta nimefanya. Viko vingi sifanyi. Mi napenda usawa, mi sipendi kujikweza. Yani ile kujikweza kweza kujiona kwamba we ni bora zaidi ya watu wengine. Sio vitu ambavyo napenda kufanya. Yeah.
Kofia, saa mwilini mwako haiwezi kukosa. Kati ya hicho kitu kimoja kikitakiwa kukosa, kipi kinatakiwa kukosekana kabisa?
Bora kofia ikosekane lakini sio saa. Yani mimi muda wangu ni kitu mali sana. Yani muda kwangu mimi ni kitu mali sana. Kwa sababu muda ni kitu ambacho huwezi kukirudisha nyuma. Na kikishapita kimepita. Yeah, kwa hiyo yani mimi saa yani lazima.
Yuboxtv.